GeorDavie ni mtu wa Mungu. Lakini inapofikia hatua mtu anachoma gari, kwanza ile ni kitu ambacho sio kizuri. Huwezi ukachoma gari. Hicho kiombaomba kinafiki. Hata watu wengine binafsi wanapewa zawadi. Harmonize mwenyewe akapewa zawadi, lakini watu hawajui. Sio kila kitu mtu paka aweke mtandaoni kuliko kuchoma gari. Wewe unaonaje unizawadie mimi gari afu sikie nimelichoma moto? Ndio maana akieleweki kiko upande gani, upande huu kipo, upande huu kipo. Nimefanya nacho kazi mimi nakijua, kinaongea kwa sababu ya ugali tu. Ulikuwa unalifahamu hili? Harmonize kapewa new model V8 na Nabii. Amewasaidia watu akina mkali wenu, sio wamefika pale. Na mtu anafanya kitu kizuri kwa ajili ya watu, anafanya kitu kizuri kwa ajili ya Mungu. Unasikia? GeorDavie ni mtu wa Mungu. GeorDavie ni mtu mwenye imani na anasaidia watu wengi kwa sababu kile kipawa kapewa na Mwenyezi Mungu. Anawaombea watu wanapona. Na licha hivyo anatoa misaada kwa watu. Kaka, hujaziona clip zake akiwa anawasaidia watu? Na sio hao, tuna wasanii wakiwemo. Wasanii wapo wamesaidiwa na GeorDavie. Lakini inapofikia hatua mtu anachoma gari, kwanza ile ni kitu ambacho sio kizuri. Huwezi ukachoma gari. Kama angekuwa alitaki angempa hata mtu kuliko kuchoma gari. Wewe unaonaje unizawadie mimi gari afu sikie nimelichoma moto? Unajisikiaje? Unajisikiaje unizawadie mimi kitu, hata t-shirt umeona umenizawadia t-shirt nikaichoma moto?
Hiyo lazima ujisikie vibaya.
Sasa ndivyo alivyofanya Goodluck Gozbert. Amekosea. Na angekaa kwa nabii amuombe msamaha. Na pia anamchafulia katika wimbi la kazi yake, anamchafulia. Watu hawatomwamini. Anampakaza ubaya. Mtu akiamua kukupakaza matope, hata kama wewe ni mwema, utaonekana wewe sio mwema. Amewasaidia watu akina mkali wenu, sio wamefika pale. Na mtu anafanya kitu kizuri kwa ajili ya watu, anafanya kitu kizuri kwa ajili ya Mungu, anawasaidia watu, anawaombea watu wenye maradhi wanapona. Wako pale watu wanatoa ushuhuda wanapona, na sisi wenyewe tunaona watu wanapona. Ile sio michongo bwana. Ile ni imani alionayo Nabii GeorDavie. Sijui unaelewa? Lakini mtu anachukua gari analichoma moto. Hivi hata kama ni wewe unajisikiaje? Na anapata taarifa na anajua na vitu vinasambaa. Tuko watu wengi, afuatiliwi tu Tanzania, dunia inamtazama. Kwa sababu kashatengeneza wigo mkubwa, ni mtumishi mkubwa. Unamchafua, unampaka matope. Unadhania ni nani atakuja kukua anaamini vitu kama hivi hapa? Ukifanya hivyo ni kama unamharibia mtu, unaiharibu karia yake. Basi wote tungekuwa manabii.
Okay, Meneja Nija, tumeona kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao wamezungumza, kuna wengine magari ambayo waligewa na nabii wameyauza, wengine ndio tumeona kwamba wamechoma moto, lakini by the way tumeona kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao wamemfuata nabii na wanahitaji kugewa tena zawadi. Hivi kuna exclusive ambayo inaendelea, labda maybe kuna msanii mwingine yote ambaye tayari anahitaji kupata msaada kutoka kwa nabii?
Na unisikilize kwa makini, sawa? Tena unisikilize kwa makini sana. Nakupa exclusive new. Ulikuwa unalifahamu hili? Harmonize kapewa new model V8 na Nabii GeorDavie. Zawadi. Lakini nini kilichofanya mpaka akapewa ile zawadi? Nyimbo ya hamasa ambayo alitunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kuwafariji watu kupitia neno la Mungu. Ndio nyimbo ambayo imempa msisimuo nabii na kumzawadia Harmonize.
Tumeona kwamba Harmonize mara nyingi amekuwa anaenda kanisani na mara msikitini na amekuwa na wasupport sana wa Kristo. Hii imekaaje na uhusiano kati ya GeorDavie pamoja na Harmonize?
Sasa hapo ni imani ya mtu.
Au ni biashara?
Kwa sababu hapana, sio biashara. Kila mtu anaamini katika imani yake. Kwa kuna mwingine anaona kanisani ni sawa na mwingine anaona msikitini ni sawa. Siwezi kumzungumzia sana kuhusiana na hilo kwa sababu hayo ni maisha yake.
Tumeona Mr. Pimbi pia alizungumzia kuhusu swala zima la GeorDavie na akamzungumzia Goodluck Gozbert. Wewe kwa upande wako unazungumziaje?
Hicho kiombaomba kinafiki. Hicho ni kinafiki kiombaomba.
Ndio maana akieleweki kiko upande gani, upande huu kipo, upande huu kipo. Nimefanya nacho kazi mimi nakijua, kinaongea kwa sababu ya ugali tu. Sio kwamba ni mtu ambaye simama katika. Wewe angalia na maswali mengi. Ndio hivyo. Ukweli ndio huo. Ile ni kiombaomba. Sijui unaelewa. Lakini pia mtu anaweza akabadilika. Huwezi kujua mpaka anasogea kwa nabii mkuu GeorDavie, labda naye imani imemuingia. Hiyo ni binadamu mwenzangu, simchukii hivyo, lakini tu mambo yake huwa sio sawia sawia, akae katika usawia. Kwa hiyo kama yeye anaingia kule na anaonesha ana imani na pia anamsupport nabii GeorDavie kwa ajili ya kutangaza neno la Mwenyezi Mungu, ni sawa.
Diamond Platnumz amekuwa yupo karibu na hawa matajiri ambao wamekuwa wanatoa hizi zawadi, na kuna ushikaji kati ya GeorDavie pamoja na Diamond Platnumz. Je, hii imekaaje?
Hivyo wewe umetumwa, unatafuta ugali?
Hapana.
Kuna watu wengine wako busy, hebu tuishie tu hapo, fanya kama hilo limeisha. Kuna watu wengine wako busy, wana mambo yao ya kufanya. So kila mtu atakuwa kwamba atafanya hivi, atafanya hivi, kila mtu na njia zake.
Diamond anaweza kaenda kaokota kwa nabii pale akaokota.
Mkijibiwa vibaya mnasema watu ni wakorofi. Acha upumbavu bwana. Nikiwa ninakuelekeza kitu, kwa sababu sisi ni wakeleketwa na tawi la WCB. Ninachokuelekeza ni kitu ambacho nina uhakika nacho. Yuko busy sana ndugu yangu, hebu elewa hivyo, afu achana na hiyo mada.
Au kisha mwisho ambazo ningependa kushare na Watanzania kuhusu issue ambayo imetokea kati ya Goodluck Gozbert na huyu GeorDavie. Je, kipi ambacho ungependa kukiongea na hizi zawadi ambazo amekuwa anazitoa mara kwa mara kuweza kuwasaidia watu mbalimbali na wasanii?
Yaani katika maisha yako jifunze kitu kimoja, sawa? Hata kama unazawadiwa kitu ukitaki na ukawa umekipokea, alipokea, si ndio? Kwa furaha kabisa. Ni heri ukagawa, sio kuchoma moto.
Okay, cha mwisho ungependa kushare na Watanzania?
Tupendane. Sisi wa Tanzania tupendane, tudumishe amani yetu. Ni Gaboi nawapenda sana. Naamini na wenyewe wananipenda, lakini kikubwa ni sisi kuungana, kuishi kwa amani, na ndio maana nchi yetu ya Tanzania mpaka sasa ina amani. Tupendane jamani.
Okay, asante sana.
Shukrani.